Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi amesema kuendelea kuwepo kwa migogoro kati ya Wizara ya Maliasili na wakazi wa Zingiziwa kunachochewa na wajanja wachache. Lukuvi amesema hayo Septemba 8 alipokuwa anazungumza na wakazi wa eneo hilo waliovamia misitu ya Kazimzumbwi.
Mimi kama mnanijua huwa wanafanikiwa kutatua migogoro kwa sababu napenda kusema ukweli. Sasa nyinyi mmesababisha mgogoro huu ukafika mpaka hapo mlipofikisha. Kwa sababu jambo hili Wizara ya Ardhi ilikuwa imeshalimaliza. Kwa nini mlienda mahakamani? Alafu kwa nini mkaniruka mie mkajipeleka mahakamani wakati mimi ndio ningekuwa shahidi wenu? Waziri aliyepita profesa alishawaandikia na barua nyie, lakini mkajipeleka mahakamani. Kwa nini msiniache mimi nizungumze na Wizara ya Maliasili? Kwa nini? Sasa iko tabia huku, nitawaambieni. Kuna watu wanafanya hii kazi kama mradi. Wanataka mradi huu usiishe. Mnachangisha pesa kila siku kwa sababu mnataka mradi huu usiishe. Nyinyi Wizara ya Ardhi imewasaidia. Imewapeni GN, imewapeni ushahidi, imewapeni na barua. Bado mnakwenda mahakamani. Sasa wale mliowachangia pesa wakapeleka pesa mahakamani, mmepigwa, mmeshindwa mahakama kuu.
Hata hivyo, Lukuvi ametangaza kuanza kuangalia upya namna ya kuwasaidia wakazi hao.
Mahakama ni uamuzi wa mwisho nchi hii. Na tunaelewana mpaka hapo? Uamuzi wa mahakama, mtu yoyote akipeleka kesi mahakamani, ukipigwa usiende tena kwa waziri mkuu wala usiende kwa chama, unatakiwa uende mahakama ya rufaa. Hamkwenda. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimenunua kesi yenu, ndio maana tupo hapa leo. Na Chama cha Mapinduzi hakitawachangisha shilingi moja moja. Na kesi hii iko mikononi mwa Chama cha Mapinduzi na tumekabidhiwa serikali. Hatutaki mtu yoyote achangishe pesa hapa za wanyonge kwa ajili ya kufuatilia mgogoro huu. Tutafuatilia sisi kwa fedha tulizopewa na Magufuli.
Awali, baadhi ya wakazi wa eneo hilo walielezea hisia zao kuhusu mgogoro huo.
Sina tatizo na mahakama na wananchi wangu hawana tatizo na mahakama.
Ndio.
Tunachotaka wananchi ambacho kiko kwa mujibu wa sheria, kwa sababu msitu ulisajiliwa kwa mujibu wa GN na wewe ndio na wataalamu mkurugenzi wa upimaji na ramani Tanzania, tunachoomba hatangui amri ya mahakama, aje aweke mpaka waziri wa ardhi kwamba mpaka wa Kazimzumbwi unaotenganisha mkoa na mkoa ni huu. Hatuna ugomvi na wewe, hatuna ugomvi na mahakama, hatuna ugomvi na maliasili. Mpaka uwekwe na wataalamu wa ardhi.
Ya kwangu niliyokuja nayo.
Kabla sijakuuliza swali, ninapenda kukuthibitishia na kauli hii, kama nitafanya makosa nichukuliwe hatua hapa hapa.
Haya.
Wananchi wa Chanika hatujawahi kuishtaki serikali hata siku moja. Hao ni wapiga dili, wameidanganya serikali kwa mbinu, kwa kutaka kutuchukulia eneo letu. Hatukuwa na sababu baada ya mheshimiwa waziri yako, wizara yako kutupa haki yetu. Tulirudi katika maeneo yetu tukasubiri agizo lililotolewa na waziri mkuu kwamba siku ya kuweka mipaka viongozi wote wahusike na wabunge na wilaya na mikoa.
Sasa nitakusaidia mimi. Ina watu 276 na wengine wako hapa kwenu hapa.
Sasa nataka nikuulize mheshimiwa.
Wako hapa.
Mheshimiwa, naomba unipe uhuru na mimi nizungumze. Mzee, kama nitafanya makosa sheria ichukue mkondo wake.
Haya.
Wapiga dili wanatusumbua katika nchi hii. Sisi hatujapeleka kesi mahakamani.
Nani aliyepeleka?
Toka tulivyobomolewa na maliasili tuliunda kamati.
Nani aliyepeleka?
Mwenyekiti hatumtambui. Mwenyekiti wa kamati yetu kwa mgogoro huu alikuwa anaitwa Peter Kanoa, katibu mkuu anaitwa Jackson Rwembiza yule pale, mwenyekiti msaidizi anaitwa Abdalla Salum Likongome, ndio mimi.
Ndio.
Tukakaa kwamba tulichoona la msingi ni kuandika barua kutaka Wizara ya Ardhi ije kutupimia.
Ndio.
Barua hiyo ilileta majibu hapa, wakaletwa wataalamu wawili, Francis Muso na Kibwana hii Kibwana. Tukafanya zoezi kule kwa muda siku 3.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga ameeleza jinsi uvamizi huo ulivyoleta athari kwenye misitu.
Wananchi kwamba sasa sisi tunakaa pembeni, ile kamati maalum ambayo inaundwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ndiyo itakuja kutuonyesha sasa mipaka halisi ili wananchi waishi kwa amani na utulivu. Kulikuwa na wananchi 276 walienda mahakamani wakaishitaki Wizara ya Maliasili na Utalii, wakamshtaki mkuu wa wilaya, wakamshtaki mkuu wa mkoa, na mahakama ikaja jaji huku, wakapita jiwe moja hadi lingine, wakiwemo wataalamu wakibaini mipaka ni wapi. Ndiyo mahakama ikajiridhisha kwamba hawa wananchi hawakuwa na haki, ndio ikatoa tamko, ikatoa judgment ya ile kesi, ikaisha. Kwa hiyo wale wote wakawa wameshapigwa. Eneo hili la maliasili ambao wote kama mnavyojua, huu msitu kwanza ndio kama mapafu ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndio eneo ambalo sasa inabaki kuzalisha oxygen, inafyonza hewa chafu carbon dioxide kutoka ambayo inazalishwa kwenye viwanda vyetu, inayozalishwa katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Hapa sasa ndio hii inatusaidia kutupa oxygen nzuri na kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni nzuri. Sasa kilichokuwa kimetokea, wananchi walikuwa wamejenga humo ndani kwenye hifadhi, wananchi wakawa wamelima humo ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kukawa na uharibifu mkubwa sana, msitu wote ukawa karibu umekwisha. Kwa sisi maliasili tulichokifanya ni kuja kuhakikisha kwamba tunarudisha ile mipaka na wale wote walioko mle ndani wanaondolewa kwa mujibu wa sheria. Wapo wachache wachache, kuna nyama, kuna hawa nguruwe pori, kuna digidigi na maeneo mengine. Wananchi sasa hata mpaka sasa hivi wapo wanyama, na kuna baadhi ya watu wanaingia huko kwenye hifadhi wanaenda kukamata wale wanyama ambao ni kinyume na sheria.
Mgogoro huo umedumu kwa miaka 14 na mahakama imethibitisha kuwa wakazi hao wamevamia.